It is Prophet Voice and the Prophet Charles. We come with a new message.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana kanisa. Mimi na kila sababu ya kumshukuru Mungu.
Tuambie hiyo tuko wengi.
Tokea nilipopokea hiki kifaa, nimemwona Mungu kwa namna ya ajabu sana. Nilipopokea kifaa hapa nilipata nguvu ya ajabu. Lakini kesho yake ambayo ni Jumatatu nilivyoenda nyumbani, nilikuwa kama mida ya saa 1 za jioni. Nikasikia kama vile roho inanizungumzisha, sianze kuomba. Nikaona hamna bana, wewe kuomba sasa hivi baadaye. Nikawa nasoma Biblia. Kusoma Biblia, lakini nikasikia roho inaniambia mshukuru Mungu maana ametenda matendo makuu juu yako. Sasa moyo mwingine ananiambia ametenda nini? Mwingine ananiambia wewe mshukuru Mungu ametenda. Na niliomba kwa muda mrefu. Niliomba yani kiasi kwamba niliomba mpaka nikaishiwa nguvu, nikashindwa hadi kujielewa. Yaani hadi ile kunyanyuka kusogea ikawa nashindwa. Niliomba hata yani hata maneno mengine sijawahi kuyaomba na zile nguvu sijawahi kuziona kwenye maisha yangu. Yaani tokea nimekanyaga katika madhabahu ya urejesho, zile nguvu sijawahi kuziona, zilikuwa nguvu za ajabu sana. Baada ya hapo nilipokuja kuamka kutoka nje nilikuta watu wamejazana, yani watu wamejaa, nikawa najiuliza, kuna kitu gani hapa kinaendelea? Wakawa wananiuliza, we naye mchungaji wako ndo amekwambia uombe hivi au umeamua kutupigia kelele leo? Mimi sikuwajibu chochote, nikaamua niende zangu nikaoge, lakini mpaka sasa hivi namshukuru Mungu. Nikikaa kidogo nakuwa na mwendelezo wa maombi ambao mimi mwenyewe sija.
Bwana Yesu asifiwe. Na mimi namshukuru Mungu tangu nimepokea hiki kifaa, nimekuwa nafunuliwa vitu vingi vya kimungu ambavyo kabla ya hapo vingeweza kufunuliwa nikawa nina mashaka. Lakini pia nimekuwa na nguvu ya ajabu katika kuomba. Naweza nikaomba kutangia ninapokwenda kitandani mpaka usiku wa manane, lakini bado nikazidi kuwa na hamasa ya kuzidi kuomba. Ninamshukuru Mungu kwa hilo.
Utukufu kwa Kristo. Amina.
Nami nayo sababu ya kumshukuru Mungu tangu ibada ya Jumapili nilipopatiwa vile vifaa. Kabla tujapatiwa hivi vifaa, nilikuwa naona mambo yangu hayaendi, biashara yangu haiendi, yani mpaka ilifika wakati nikajikatia tamaa kwamba kama biashara ya hivi heri nikailisha tu. Kama sadaka natoa, fungu la kumi natoa, kwa nini biashara yangu inakuwa hivi? Yaani unafuata mzigo, unauleta, unakuja unakushika, yaani unajikuta unamaliza mzigo hela hauioni. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo hali ilinichukiza sana. Yaani nikajikatia tamaa kabisa, heri niende tu shambani, hata kama muda wa kulima umeisha, mimi nikalime tu afadhali. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Baada ya hapo nilimaliza kabisa wiki siendi kwenye biashara, yani nimeshajikatia tamaa, yani Mungu, mimi biashara hivi sipendi. Ikiwa watu wanaleta majunia wanamaliza, mimi naye kutumikia kila siku.
Yako mengi.
Baada ya kupokea hii kifaa nikaona yani kama nimefunguka. Na mume wangu sasa alikuwa ananiambia, sijui mimi mwaka huu nimelogwa. Yaani hata ufahamu wa kutafuta hela sina. Nikitaka nifanye hivi nijisikia udhaifu. Na kweli alikuwa tu nyumbani nategemea biashara moja ambayo naifanya mimi. Nayo ndo naenda hivyo hivyo. Yaani ikafika wakati mpaka nikajikatia tamaa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini nilipopokea hiki kifaa niliona kama yani nikapokea nguvu, nikaona kila kitu kinawezekana. Bwana Yesu asifiwe. Nilipofika nyumbani nikamwambia mume wangu, ulisema kwamba umefungwa, yaani unajisikia kama umefunga ufahamu. Yaani akasema hivi, naona kama nimefunga ufahamu wa kutafuta hela. Bwana Yesu asifiwe. Nikamwambia kwa imani huwa ufahamu wako utafunguka. Kuanzia leo utaanza kuona jinsi ya kufanya ili upate hela. Bwana Yesu asifiwe. Nami namshukuru Mungu tangia nimepokea kifaa, yaani naona mambo yangu yanaenda vizuri, biashara inaenda vizuri. Bwana asifiwe. Namshukuru kwa hilo, nitamtolea Mungu shukrani.
Amen. Haya makofi hayajatosha jamani. Amen.
Nami nina kila sababu ya kumsifu Mungu na Yesu pia. Kupitia hiki kifaa nimeona Mungu amejidhihirisha juu yangu. Wakati napatiwa hiki kifaa, mchungaji alituelekeza kila namna na kila jambo ambalo unalifikiria kupitia hiki kifaa. Ukiendelea kuwa na maombi pia na kujitakasa, unaweza ukaona Mungu anakufanyia nini. Nami pia nilifanya hivyo, nilijitakasa na nikawa namuomba Mungu Kila nilichokusudia kufanya kifunguke katika maisha yangu, nami niliona Mungu amenitendea. Nilikuwa na mdeni, nilikuwa na mdai. Siku moja baada ya siku kuelekea kuisha, zile ambazo nilikuwa na mdai mimi, baada ya hapo akawa nikuta hapo nyumbani. Huyo mdeni alifika akaanza kuwa na maneno yasiyokuwa na mwelekeo wa kunilipa, yasiyokuwa na afya.
Yasiyo na afya.
Lakini mimi wakati tunazungumza naye ilibidi niwe na maombi kimoyomoyo. Wakati akiwa anazungumza mimi naye niko na maombi moyoni moyoni kupitia hiki kifaa na nazungumza na Mungu. Baada ya hapo mimi sikumjibu kuhusu yale aliyokuwa ananielekeza, nikamwambia mimi nitasimama pale tulipozungumza. Aliondoka yule mwanaume. Baada ya tarehe kufika, nikashangaa ananipigia simu ya kuwa nimefanikisha kile tulichokuwa tumeahidiana, ila kitakuwa ni kichache. Namshukuru Mungu amenijibu kwa hilo. Lakini vile vile kitu kingine, nimekuwa hata nikiwa hata kwenye sehemu za migahawa, mimi ni mshabiki sana wa mipira. Nimekuwa nikiendeleza sana kuomba hata ninapokuwa kwenye mipira. Sometimes nashangaa hata kwenye skrini kule najisahau.
Na mimi nayo kila sababu ya kumshukuru Mungu kupitia ibada ya Jumapili, mtu wa Mungu alivyonipatia hiki kifaa cha maombi. Bwana Yesu asifiwe. Nilitoka hapa nikawa nimeelekea nyumbani. Nilipofika usiku nikaota kuna safari vile nilikuwa naenda, sasa kwa mbele yangu kukawa na mtu. Sasa nikawa nafikiria huo mtu mimi navukaje? Nikasikia sauti inaniambiaje, wewe ulikuwa unataka kutoa hiyo sadaka hiyo ndogo uliyokuwa unataka kuitoa, isingesababisha uvuke kwenda sehemu nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Ninamshukuru Mungu, hiyo siku ya Jumatatu nikawa nimeweka sadaka nyingine, nikawa nimeongeza. Yesu asifiwe sana. Humo humo kwenye ndoto nikaota tena, hapo nikawa navuka. Sasa kwa mbele hilo huo mto unaokuwa nauvuka, daraja lilikuwa halifiki mwisho. Sasa nikawa nafikiria hilo daraja navukaje? Huko mbele nakoelekea daraja halifiki mwisho. Bwana Yesu asifiwe.
Alifiki mwisho.
Halifiki. Sasa nikawa nawaza navukaje sasa? Nikasikia sauti inaniambiaje? Shida ilikuwa sio hela. Shida ilikuwa sio hela kwamba hiyo ambayo ungeitoa hiyo, lakini hiyo uliyoongeza, nikaona kwa mbele daraja limeungwa tena. Bwana Yesu asifiwe. Daraja imara kabisa, nikawa nimevuka kule mbele nilikokuwa naelekea, nikawa mtu mwingine kabisa, mpaka nikawa najishangaa. Bwana Yesu asifiwe. Kule mbele nilikokuwa naelekea mafanikio makubwa, yani jamani, namshukuru Mungu kwa kweli.
Na yawe haya kwa ukubwa. Hiyo tundu tuambie.
Tangu Baba amenipa kifaa hiki, kwa kweli nimemuona Mungu mimi katika sehemu ya uponyaji. Jumanne nilikuwa hapo kwenye maombi usiku, nikasikia sauti inaniambia, ilikuwa ni saa 8, watoto wako nafsi zao zimefungwa, jitahidi usimame kuwaombea. Nilisimama nikaanza kuomba kuwaombea nafsi zao. Ilikuwa ni Jumatano asubuhi, binti yangu akawa amenipigia simu akaniambia, mama, mimi nimetokewa na kitu cha ajabu ambacho sijawahi kukiona. Nilikuwa nimelala usiku nikaona mwanga mkali sana ndani ya nyumba yangu. Nilistaajabu nikashindwa nifanye nini. Nikamwamsha na mwenzangu akawa ameutizama, ulikaa kwa muda, baadaye ule mwanga ukawa umetoweka. Lakini namshukuru Mungu naendelea vizuri. Na pale pale nyumbani siku hiyo ya Jumatano ilikuwa ni kama mida ya saa 6 nikiwa nimepumzika. Yaani mwili wangu nilikuwa nausikia ukiwa dhoofu kama vile nina maumivu fulani ndani ya mwili wangu. Nikawa ni mtu kama vile anayeumwa uchungu, kila ninapoenda hapakaliki. Baadaye nikawa nimepitiwa usingizi. Wakati nimelala nikaota ndoto, kundi kubwa sana la watu limekuja pale nyumbani. Lakini kwa kupitia nguvu ya Mwenyezi Mungu katika kifaa hiki, katika ndoto tu nikawa ninaomba, nikawa nimewashinda wale watu, nami nina kila sababu ya kumshukuru Mungu.
Na uendelee.